Ninayo furaha kusimama mbele yenu leo kwanza kwa kuona namna ambavyo Watanzania wanaitikia vizuri sana katika falsafa ya michezo, kwa sababu michezo ni kitu ambacho kina faida si tu kwa mwanadamu moja mmoja, lakini tukiitumia vizuri michezo ni biashara. Aidha, nitumie pia nafasi hii kuzungumza nanyi mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni agizo, na hasa kwa wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi na maafisa michezo, kwamba natoa agizo kabla mwaka huu haujaisha, tena hata ikiwa ni nje na bajeti zetu tulizonazo, kila wilaya kuhakikisha tunakwenda kuunda timu ya mpira wa miguu itakayomilikiwa na halmashauri tunazoziongoza. Kinondoni tayari wanayo KMC ambayo sasa inashiriki ligi kuu. Nataka nikaone mambo hayo yanafanyika Ubungo, Temeke, Kigamboni na Ilala. Majiji haya ni makubwa. Leo Dar es Salaam tuna mapato zaidi ya bilioni 300 kwa halmashauri zote. Sasa nataka nendeni mkatafute watu wenye vipaji na ambao leo wanapatikana kwenye Ndondo Cup, wanapatikana pia maeneo mengineyo. Tuanzishe timu hizo kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, mchezo wa mpira ni ajira, mchezo wa mpira ni biashara, mchezo wa mpira ni utalii, mchezo wa mpira ni kitambulisho cha taifa letu. Leo KMC inaitambulisha Kinondoni, lakini inaitambulisha Dar es Salaam. Na mkisema timu za ligi kuu za Dar es Salaam, ukiachana na hizi clubs ambazo ni kubwa, manake huwezi kuto kuitaja Kigamboni, amini Kinondoni. Sasa nataka maafisa michezo mkawasaidie wakurugenzi, kasaidie wakuu wa wilaya, kila wilaya kuwa na timu ili angalau vijana wengi waweze kujiajiri kwenye sekta hiyo. Lakini jambo la pili, niwapongeze tena Kinondoni. Ukiangalia hapa nyuma kuna ukumbi hapa ambao unatumika sana na watu wa Mafia Boxing. Sasa nataka kila wilaya ikajifunze namna ya kuanzisha viwanja maalum vya michezo ya ngumi. Tunataka angalau kila Jumamosi, kila Jumapili, kila Ijumaa tuone kwenye halmashauri zote kuna vijana wenye vipaji vya ngumi. Ninyi wakurugenzi wakuu wa wilaya madasi mmesimamia uanzishwaji wa vitu kama hivyo, mkajifunze hapa Mafia Boxing Gym jinsi palivyo, na ninyi nendeni mkaanzishe. Ni pesa ndogo tu, wala sio pesa nyingi. Mkidhamiria ni kama milioni 100, milioni 200. Sasa what's milioni 200 kwa Kigamboni, milioni 200 kwa Kinondoni, milioni 200 kwa Dar es Salaam, au milioni, hata ingekuwa ni bilioni 1. Lengo ni kwamba tunataka tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba vijana wengi wenye vipaji maalum wanapata ajira kupitia vipaji walivyonavyo. Hilo ni jambo la kwanza kubwa sana na ambalo katibu tawala mkoa tutaseti deadline ili kila mmoja tuone roadmap aliyokwisha iandaa na namna ambavyo vijana wengi watapatikana. Lakini jambo la pili la muhimu, nimesimama pia mbele yenu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakuu wa wilaya wengi wa Dar es Salaam hawakuwa na magari kabisa. Magari yao yalikuwa ni chakavu, kila tukienda tunaambiwa ninyi mko mjini, hata bodaboda mtatumia. Lakini Mheshimiwa Rais huyu akasema hapana, haiwezekani wakuu wa wilaya hawa wakaendelea kuhangaika na magari chakavu. Tumeshatoa magari kwa wakuu wa wilaya karibu wote kasoro karibu wilaya mbili. Leo tuna magari hapa, katibu tawala mkoa ameshasema thamani yake. Wakuu wa wilaya mtakabidhiwa yakatumika kama chombo cha kwenda kutatua matatizo ya Watanzania. Humo ndani kuna AC, ile AC ni baridi unayoipata baada ya wananchi kukupa joto. Na humo ndani gari na gia nyingi. Lengo ni kwamba wamekupa spidi ili pale utakapogundua kuna changamoto uweze kucruise, kukimbia chap chap kwenda kutatua. Lakini ukikuta kule kuna changamoto, watu wanataka kukupiga, spidi ya hiyo gari ni kubwa, unakimbia kwenda mpaka kwa OCD alafu unarudi tena.
Ndio maana gari hiyo ina gia nyingi na ndio maana gari hiyo imetengenezwa kisasa. Kwa hiyo msifikiri kuwa na gia nyingi ni mapambo, hapana. Kuna sehemu itakuokoa na kuna sehemu utakwenda kuokoa Watanzania walioko kule. Lakini jambo jingine ni kwamba ni magari ambayo yakatumike kuleta umoja kati ya wananchi na serikali yetu. Sasa hivi ni vifaa ambavyo tukisema ni vifaa ambavyo vimenunuliwa na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Wapo Watanzania ambao wanasema hakuna haja ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa hizi ni kodi zetu wenyewe. Mimi nina mpango siku moja nimueleze Mheshimiwa Rais, kwa kuwa kila Mtanzania unayemuuliza anasema hii ni kodi zetu wenyewe. Naomba kama utaridhia, kodi tuliyokwisha ikusanya tumrudishie kila Mtanzania aliyetoa, halafu tutaendelea tena kukusanya mwaka mwingine wa fedha. Ninaamini hata nyinyi waandishi wa habari mnaoniangalia hapa, mgao huo tukisema tunarudisha hamtapata kwa sababu hamjatoa hiyo kodi. Hii ni sawasawa pia na Watanzania wengine wengi tu wanasema ni kodi zetu, lakini tukisema sasa tunarudishia, naamini hata mmoja hakuna kitu atapata. Kwa hiyo ni kodi zetu kweli, sehemu ya kodi zetu, lakini fedha zingine ni mahangaiko na struggle mkuu wa nchi kutafuta fedha kutoka wahisani na kutoka kwenye mataifa mengine ili kuweza kukuza maendeleo ya taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.